Ndugu zangu wana Mbeya Rice, wote tunatambua kwamba huyu ni mwanachama, si ndivyo jamani? Sio tunajua alikuja hapa alijiunga, tukampa wanachama na yeye akasapoti. Nashukuru sana ndugu mheshimiwa, kwa niaba ya Mbeya Rice, muundo wa Mbeya Rice unautambua vizuri. Mbeya Rice sio tu wamiliki wa mashine, sio wauzaji wa mchele. Mbeya Rice ni mkusanyiko wa watu wote waliopo hapa, kuanzia wachukuzi, kwa maana washusha mizigo tunaita wachukuzi, wabeba mchele kusogeza stendi ni wachukuzi, wamama hao wanaotusaidia nao ni wachukuzi kusaidia mashineni, kwa maana kuanika mpunga, kupeta pumba, wote hao wako ndani ya sehemu ya Mbeya Rice. Pamoja na wamiliki wa hizi mashine ni sehemu ya Mbeya Rice. Mbeya Rice haibagui, haichagui. Ukiwa eneo hili ukifanya kazi, wewe ni mtu wa Mbeya Rice. Hata wewe na heshima ulionayo tunakutambua kama ni mwanachama wa Mbeya Rice. Haleluya. Kama ilivyo ada kwa utaratibu wetu, Mbeya Rice tuna umoja ambao Mungu ametupa kwa upendo kabisa. Mbeya Rice kwenye matatizo, kwenye furaha, kwenye sherehe tuko pamoja. Hatumwachi hata mtu mmoja akipata hiyo shida au akipata sherehe, tunajumuika kwenda kumunga mkono. Haleluya. Kwa hiyo hata hii shughuli ambayo tunaona kabisa mheshimiwa umetia nia, sisi tunajisikia kama baraka kubwa sana kwamba Mbeya Rice imetoa mtu mtia nia.
Makofi jamani mengi mengi kwa mheshimiwa. Asante sana.
Kama ilivyo ada yetu, kama umetia nia tunakuombea na tuko pamoja na wewe. Huwezi ukaenda peke yako, ni lazima na wewe tukusapoti kama ambavyo tunaweza kusapoti sehemu nyingine. Haleluya. Mbeya Rice tukakaa kwa baraka hii, tunafanyeje? Wanachama wenzako kwa sauti moja, kwa upendo kabisa, bila kulazimisha mtu yoyote. Hawa watu, kila mtu hapa alitoa 500, 200, 1000, 10,000, tukapata shilingi milioni 1 kwamba tukupe ukachukue fomu kesho Jumanne tarehe 14. Na kwa kufanya hivyo mheshimiwa, tunakuombea. Ndio maana tumeanza na Mungu ili ajue nia yetu ni nini. Kwenye kusanyiko hili tunajisikia baraka sana kumtoa mtu mtia nia, na tunatamani tuko pamoja katika kuomba usiku na mchana, ndoto hizi zikatimie. Mbeya Rice tujivunie kwamba tuna mtu wetu aliyetoka Mbeya Rice sasa yuko katika hatua hii. Haleluya. Mheshimiwa, tunakupongeza, tuko tayari, tunajua uwezo wa kwenda kuchukua fomu unao kabisa, lakini tukasema upendo wetu sisi tutauweka wapi bila kumuona mwenzetu? Ndio maana tumeona na sisi tunyoshe mkono wa baraka, pamoja na uwezo ulionao kwamba una uwezo kuchukua hiyo fomu, lakini sisi hatuwezi kunyamaza. Hela yetu ihusike kuchukua fomu kesho, inayobakia ikusaidie kwenye mafuta wakati wa kampeni. Haleluya.
Wanawake oye! Oye! Nimesimama kwa jina naitwa Joyce Mwamjengwa. Nimesimama kama mwenyekiti wa store Macho ya Wauza Mchele. Karibu Mheshimiwa ndugu Tulia kwenye Mbeya Rice. Karibu Mheshimiwa Tulia Mbeya Rice. Sisi ndio wamama tuko hapa, tunakupenda. Tumefurahi sana kusikia ujio wako. Umekuja tupo na kweli tulikaa tukajadili kuwa mwanachama mwenzetu aje atusalimie tena kwa mara nyingine. Karibu, tuko pamoja na wewe mwanachama wetu, wamama tupo na watoto wetu wapo na vijana tupo. Mbeya Rice kwa ajili yako tupo. Karibu sana Mbeya Rice. Karibu.
Mbeya Rice safi. Kina mama oye! Kina baba oye! Vijana oye!
Zingine naona haziko kwenye kundi lolote. Watoto oye! Maana sasa wao kila kundi linatajwa wao wapo. Haya, tuliokuja wote oye! Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana kwa wakati wenu, kwa sababu nafahamu mnazo shughuli nyingi nanyi pia, lakini wote mmekusanyika hapa kwa upendo mkubwa sana. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu mlioonyesha kwangu. Lakini pia nichukue fursa hii, viongozi wote wa Mbeya Rais mlioko huku mbele, tunawashukuru kwa uongozi wenu mzuri ambao umeweza kutukusanya sisi pamoja kama Mbeya Rais na kuweza kuwa kitu kimoja. Ninawapongeza sana kwa kazi nzuri. Ndugu zangu, siku ya leo si siku ya maneno mengi, kwa sababu hili jambo nililofanyiwa hapa, mimi niliambiwa tu unaitwa. Sasa sikuwa najua nimeitiwa nini, nikasema au wale watoto hawakwenda kulipa adili. Lakini kumbe leo ni siku yangu na mimi ya kupewa kitu. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 ndugu zangu wa Mbeya Rais. Pamoja na kwamba nafahamu siku zote tuko pamoja, tunaendelea kushirikiana na mnajitoa sana kwa kweli. Habari zenu huwa ninazo, hata kama sikupata fursa ya kuambatana nanyi, lakini najua mnafanya kazi nzuri, mnasaidiana nyewe wenyewe mkipata matatizo, misiba au watu wana harusi zao, mnashiriki kwenye furaha, hata kwenye taabu pia mnashirikiana. Kwa hiyo habari zenu njema nazisikia. Lakini pia huwa mnaenda kutembelea watoto yatima, wakati mwingine na mimi nikiwepo tunashirikiana pamoja. Lakini hata kama sikuwepo, nafahamu mnafanya kazi nzuri sana kwenye jamii. Kwa hiyo ninawapongeza sana, kwa sababu wakisema jamani Mbeya Rais walikuja huko, mimi mwenyewe nasema jamani, kama walikuja huko na mimi mwenyewe nipo kwenye Mbeya Rais, kwa hiyo na mimi mwenyewe ni sehemu ya hawa watu waliokuja. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kazi nzuri. Lakini kwa hili ambalo siku ya leo niliitiwa hapa na nimepewa ujumbe wenu, nimeupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ninawashukuru sana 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 kwa mchango huu mkubwa sana ambao umeutoa kwa ajili yangu. Amezungumza hapa mwenyekiti, sio tu kwamba mmetoa mchango kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu, lakini mmeshaleta na fedha za mafuta ya kuanzia. Sasa sijajua kama naweza kuanza nayo kwa mafuta ya kesho au yaani nijaze kabisa kwenye gari wakati naenda kuchukua fomu. Mbeya Rais oye! Kwa hiyo ninawashukuru sana sana ndugu zangu kwa upendo huu mkubwa sana mliouonesha kwangu. Nafahamu hata hapa Mbeya Rais, sisi wenyewe Mbeya Rais tuko wengi, wanachama tuko wengi jamani. Hebu tusalimiane namna hii ndio watu wajue Mbeya Rais tuko wengi. Sisi wenyewe Mbeya Rais tuko wengi, na watu wenye uwezo ambao wangeenda kuchukua fomu pia wako wengi. Lakini nyewe mkasema tumtangulize huyu ndugu yetu kwa sababu ameonyesha nia. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa heshima hii. Kwa maana hiyo sitakuwa nawaza kuna mtu wa Mbeya Rais anakuja kuchukua fomu kwa sababu tayari nimeshatuma.
Makofi jamani. Na hilo ni sahihi alikuongea mheshimiwa.
Asanteni sana. Maana kesho kwenye foleni ningekuwa nawaza hivi sio ndugu yangu huyu kweli. Tuko wote kule Mbeya Rais, lakini kwa hili mlilolionyesha leo ni tendo kubwa sana la heshima kubwa sana kwangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mbeya Rais. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, tuendelee kuombeana uzima na afya ili safari hii ambayo tumeianzisha leo kama Mbeya Rais ya kumtuma mmoja wetu basi ifike huko salama, na sisi siku moja tuje tuitane hapa. Sio kila siku tunaitana katika mazingira kama haya. Tuitane hapa kwa ajili ya kucheza, kusherehekea kwamba mwana Mbeya Rais ameshinda, si ndio?
Makofi na vigelegele. Na hatimaye mambo yakatoka.
Kwa sababu utakapokuwa nasikia kule kwamba jamani fulani ameshinda, sasa ni mwana Mbeya Rais yule, ngoja kwanza aje huko. Kina mama we, kina baba we, vijana safi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la heshima sana nililolifanya Mbeya Rais, ni wazi kwamba Mbeya Rais inao vijana, inao kina mama, inao wababa, lakini nyie Mbeya Rais mkasema Safari hii tutapeleka mama. Kwa hiyo kina mama, hebu pigeni makofi. Kina mama ye! Kwa hiyo Mbeya Rais kina mama jamani, tunapewa heshima zote. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi kwa kutuheshimu sisi kina mama humu Mbeya Rais. Pamoja na kwamba tunaenda wote kama kundi, lakini kina mama tutakuwa kifua mbele kwa sababu tumepeleka mama. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu. Nisichukue muda mwingi saa hizi, lakini niwaombe sana msisahau maombi ni ya muhimu sana. Huu mchakato huo una mambo mengi, lakini tunaamini kwamba Mungu atatusimamia, Mungu atatuongoza, na kwa kadri unavyoomba ufahamu tu Mungu anasikia maombi yako popote pale utakapokuwa. Tuombeane. Ni wazi mimi naenda kwenye nafasi hiyo ya kugombea, lakini pengine kati yetu humu tunao watu ambao wangependa kwenda kugombea udiwani. Eti kuna wagombea udiwani hapa?
Kwa hapa mheshimiwa,
Maana sasa siwezi kuuliza mgombea ubunge kwa sababu sasa tumeshatuma mtu. Nauliza kuna wanaotaka kugombea udiwani ili na wenyewe tuwatie moyo kwamba tutakutana huko, lakini tuombeane uzima na afya, tuje tuonane tena mazingira tofauti kidogo na ya leo. Tuwe hapa tunasherekea mambo yakiwa yamekwisha vizuri na salama.
makofi na vigelegele kwa
Nami pia niwatakie heri, na mimi nitaendelea kuwaombea. Natamani kwa wingi wetu hivi hivi asipotee hata mmoja, ili kila mmoja aje ashuhudie ukuu wa Mungu, si ndio jamani? Kwa hiyo wakati mnaniombea mimi, tuombeane hata sisi, ili tutakuwa tunasema na mimi nilikuwepo, na mimi nilichanga, tena mimi nilichanga 1000. Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya uongozi, kwa sababu mchango wangu ulimsaidia yule kwenda kuchukua fomu na pia mafuta. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana. Tutaonana wakati mwingine. Mungu awabariki sana kwa upendo huu mkubwa ambao umenionyesha siku ya leo. Niendelee kutakia na heri na tutaonana punde, miezi si mingi, Mungu akitupa uzima na afya. Asanteni sana.